Habari zetu za biashara na uchumi mara nyingi huangazia wafanyabiashara, wakulima pamoja na wajasiriamali ambao ndio wadau wakubwa katika habari zetu za biashara na uchumi. Leo kwa kuanza na habari za biashara na uchumi, kamera yetu moja kwa moja imewaangazia kwa wafanyabiashara wa dagaa, ambapo wajasiriamali wa dagaa wametumia soko la ndani ipasavyo ili kukidhi mahitaji ya bidhaa hiyo badala ya kukimbilia soko la nje ambalo limejaa ubabaishaji na magendo. Taarifa ya Hadi Yakobo inasomwa studio.
Wakufunzi wa mafunzo ya ubora wa dagaa kupitia mradi wa Smart Fish wamesema kumekuwa na wafanyabiashara kutoka Kongo wanaohozi biashara hiyo kutokana na uoga wa kutojiamini kwa wajasiriamali kutoka Zanzibar. Wakufunzi hao kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ndugu Ali Saidi na Alfani Amoro wamesema ni vyema kwa wajasiriamali kufanya kazi zao kwa uhakika na kuwa na mbinu bora za kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Msimamizi wa mafunzo hayo ambayo ameandaliwa na mradi wa Smart Fish kwa lengo la kuimarisha biashara ya dagaa na kuinua kipato cha waanikaji wa dagaa wa Zanzibar, ndugu Omar Hakim amesema tatizo kubwa lililopo hivi sasa ni ukosefu wa mbinu bora ya uanikaji wa dagaa.
Dagaa wakiondoka kwenye bambua likifungwa narudi nyumbani hawana faida yoyote, hata uniform mtoto kumnunulia wanashindwa. Kweli wataendelea hivyo?
Mafunzo hayo ni njia mojawapo ya kuimarisha kipato cha wanikaji wa dagaa Unguja na Pemba ili waweze kujikimu na hali ngumu ya kimaisha. Kwa habari za biashara na uchumi, Mtumwa Saidi wa ZBC.
Kwa habari hiyo ya biashara na uchumi, kamera yetu